Shika Yesu Mesia. Kazi zake Yesu zatambulisha umungu wake. Mamlaka ya Yesu mawimbi yanajua. Uweza wa Yesu kuzimu inajua. Inatetemeka, inatetemeka. Shika Yesu Mesia. Achia, achia, acha ya dunia. Shika, shika, shika Yesu Mesia. Achia, achia, acha ya dunia. Ina uzima, ukimpata umepata uzima, ukimkosa umekosa uzima, ukimkosa umekosa uzima. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu?
Take our affliction
Ndio jinsi anavyokuja
and take our circumstances
na kuchukua matatizo yetu, na kuchukua matatizo yetu,
and take our problems and take all our problems, big or small, to make our problem theirs.
na kuchukua matatizo yetu yote, na kuchukua matatizo yote na kutufanya kuwa
As I'm speaking right now,
Na ninavyoongea sasa hivi,
I need that your heart, your heart, your heart, you open your heart
nataka ufungue moyo wako
to receive Jesus Christ.
katika kumsifu.
When we're going to be singing, when we're going to be singing,
Tutaenda kuimba. Wakati tunavyoenda kuimba,
I need you to open your heart.
nataka wewe ufungue moyo wako.
I need all your problems. Bring all your problems. Bring all your circumstances. Bring all your troubles. Bring all your problems to God.
Nataka ulete matatizo yako yote kwa Yesu. Matatizo yako, shida zako zote kwa Yesu,
Because God is the beginning and the end of everything.
kwa sababu Yesu ndo mwanzo na mwisho wa kila kitu.
If you like God, we're going to clap, we're going to put our hands together
Kama tunampenda Yesu, tupige makofi
for the King of Kings.
kwa mfalme wa wafalme.
Shall we shout in the presence of God?
Tupige kelele katika uwepo wa Mungu.
Thank you.
Asante.
I'm going to ask everyone to stand up.
Naomba watu wote tusimame.
Kwa kuwa tumelitumainia jina lake, jina lake takatifu, Yesu, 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 Yesu. Ah, rumba, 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 rumba. Hallelujah.
Sisi wote.
Kwamba nakupa yale mambo yote mazuri ambayo yanayopatikana. Wiki iliyopita kutoka Chimbo tulikuwa na kakaangu hapa ambaye anaitwa Musa. Of course tulizungumza naye akasema kwamba atakuja ku launch album yake siku ya Jumapili ambayo ni jana pia imefanyika pale uzinduzi mmoja mzuri sana. Sasa ataweza kidogo kutupa maneno mawili matatu kutokana na hiyo albamu yake. Na of course albamu yake inapatikana katika digital platform zote. Unaweza ukaingia YouTube pale baadaye pia atatutajia jina gani YouTube ambalo anaweza kutumia, si ndio? Cha kufanya sasa hivi kama unasikiliza radio yako huko kanda nzima kaskazini kupitia 102.7 Voice FM. Kwa yeye ambaye uko nje ya kanda kaskazini, basi ni rahisi sana cha kufanya sasa hivi kama simu yako ina support Google Play Store ama App Store, unaingia pale Google Play Store ama App Store, unaandika Radio Box. Baada ya hapo unatafuta pale Voice FM. Kutoka Chimbo ndio unyama ambao huwa tunakwenda nao, si ndio? Bwana kakaangu, mambo vipi?
Ah, shwari tu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Okay, sawa. Wiki iliyopita tulipata muda mchache kama dakika 15 hivi tulizungumza kidogo na ukasema kwamba Jumapili ya tarehe 24 unaenda kuzindua albamu yako.
Yeah.
Yes, na tayari ushazindua. Sasa kwa faida ya msikilizaji mwingine ambaye hajapata nafasi ya kuweza kusikia albamu yako na wala labda hajui albamu yako inaitwaje. Tushazindua albamu nyingi sana. Wiki iliyopita tulikuwa na Kido Pesa akizindua albamu yake hapa hapa ndani ya The Smash inaitwa Mangi.
Okay.
Lakini pia tulikuwa na Safia Topaz akizindua EP yake ama extended playlist inaitwa Bila Muziki.
Yes.
Albamu yako umeipa title gani?
Albamu yetu tumeipa jina au albamu yangu nimeipa jina Revival Fire au moto wa uamsho kwa Kiswahili.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi najua kwenye idea ya chochote, yani kabla hujafanya jambo lolote lile, kuna kitu kinakusukuma kufanya hivyo. Ni jambo gani ambalo lilikufanya kwanza kabisa ukaipa title hiyo? Alafu na kingine, unasema album yako ina nyimbo takriban 8. Sawa. Nataka kwenye kila nyimbo unipe kwamba idea yake ilikuwaje ukaweza kupata title ya hizo nyimbo pamoja na title hiyo ya hiyo album.
Yeah, takupa nyimbo chache kwa sababu nyimbo ziko 8.
Okay.
Itakuwa ni muda ni mchache. Albamu yetu inaitwa Revival Fire au moto wa uamsho. Na Mungu alinipa hiyo idea kwa sababu wakati nasoma maandiko, Roho Mungu alikuwa amenipitisha kwenye maandiko kadhaa. Nilikuwa naangalia kitabu cha Hagai ile sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inatuambia kwamba ndipo Roho Mungu akamwingia Zerubabel ambaye alikuwa ni governor. Lakini pia Roho Mungu pia akamwingia Joshua, alikuwa ni high priest au kuhani mkuu. Lakini Roho Mungu akawaingia na watu, ndipo wakaanza kulijenga lile hekalu. Kwa hiyo Roho Mungu akaweka shauku ndani yao ya moto, yani moto wa uamsho. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa wale watu kujenga hekalu.
Okay.
Yaani maana yake hauwezi ukaifanya kazi ya Mungu bila kuwa na Roho Mungu ndani yako, atakayekupa moto ndani yako. Unajua watu wanavyoimba wanahudumu, wengine wanaimba hawapati hata hela. Sio kwamba hawana kazi za kufanya, kuna moto ndani yao unachemka. Kwa hiyo Mungu aliponipa hiyo idea, wakati napambana, ni miaka mingi napambana kupata hiyo album, Mungu akanipa idea niite Revival Fire, yani moto wa uamsho. Kwa nini? Kwa sababu hauwezi kufanya kazi ya Mungu bila moto wa uamsho. Yaani hauwezi kufanya kazi ya Mungu bila ndani lazima kuna ungua, kuna kusukuma.
Okay.
Haijalishi unapata. Yeah.
Okay, sawa. Juzi tulipiga story ile siku zile ulisema kwamba before ya kuweza kuingia kwenye muziki wa gospel ulikuwa unafanya miziki mingine hii, si ndio? Na kitu ambacho kuna kijana mwingine anasema kwamba sasa hivi muziki umekuwa ni biashara. Ukiangalia kwenye hizi digital platforms sasa hivi vijana wengi wanakuwa wanapata pesa nyingi huko, umeona eh? Tumeweza kuona EP ya Room Number 3 ya kwake Mbosso imempa pesa nyingi sana. Ngoma yake tu hapa sasa hivi na views karibuni milioni 25 katika mtandao wa YouTube. Hebu tukumbushe tena kwa mara nyingine, nini kilikusukuma ukasema kwamba okay, mimi naacha sasa muziki wa Bongo Flava tu? Na wewe sio wa kwanza, tumeona Bella Kombo naye pia alikuwa anafanya Bongo Flava, naye sasa hivi achana nao.
Yeah.
Samir naye pia sasa hivi anafanya muziki wa gospel.
Yeah.
Nini kilikusukuma ndugu yangu?
Labda kwa ndugu watazamaji wote na wote waumini kwamba ni kweli ulichokiongea, niliongea redioni. Kabla sijaanza kuimba gospel, mimi na rafiki yangu nafanya Bongo Flava.
Okay.
Wakati tupo shule ya sekondari O level, alikuwa mimi napenda kuimba toka muda mrefu. Kwa hiyo nikawa nafanya na yule rafiki yangu, nafanya naye baadhi ya vipande kama chorus, nafanya naye, tunaenda baadhi ya maeneo ambayo anafanya, anaenda kuwahudumia watu, kwa mimi nilikuwa naenda kuwahudumia watu, lakini nilikuwa naimba chorus. Ila haikuwa kwamba ndio nipo hapo moja kwa moja.
Nilikuwa naimba chorus kwa ajili ya kumsaidia. Jamaa wangu anaimba hip hop, anaimba na R&B.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho kilifanya nije kuimba huku, niimbe gospel kwa sababu kwanza mzazi wangu, baba yangu mzazi anapiga gitaa, anapiga pia na keyboard. Baba mdogo wangu anapiga keyboard. Babu yangu alikuwa mpiga mapigo kanisani. Babu yangu mwingine ni mchungaji.
Okay.
Mama yangu ni mwimbaji. Kwa hiyo moja kwa moja na mimi nilikuwa nipo Sunday school wakati ule. Kwa nilipokuwa Sunday school, maana tayari nilikuwa tayari nipo kwenye mbegu ya Injili. Kwa kabla sijaenda kuimba zile chorus za Bongo Flava, nilikuwa tayari na mbegu ya Injili.
Okay.
Kwa hiyo mbegu ya Injili ndio ilinisukuma mimi niingie kule.
Okay, sawa.
Yeah.
Kama nilivyosema tunasikilizwa kanda nzima kaskazini, lakini pia na nje ya kanda kaskazini pia wanakusikiliza. Kwenye albamu yako, kwenye uandaaji kuna changamoto ambazo umepitia, na mpaka sasa hivi unasema ni albamu yako ina nyimbo 8 tu ambazo ni audio. Na tunakuja kuona sasa hivi lazima watu tu hawafanyi video kama video, wanafanya video ambayo itakuwa na quality nzuri, kwa sababu tunajua watazamaji wakiwa ni wengi pale, subscribers wakiongezeka, wale views nao wakiongezeka, pia ndo mirabaha nayo inasoma kwa uzuri kabisa, sababu kwenda studio unalipia pale, video nao unalipia pale. Kwa hiyo kuwa ni kazi tu ambayo utafanya alafu mwisho wa siku ukae nayo nyumbani au uende tu kumwimbia mtu. Kwa upande wa video umejipangaje kuhakikisha kwamba unatoa chupa kali ambazo hata mtu akiangalia hivi anasema yes?
Yeah, kwa upande wa video, video inahitaji gharama kubwa zaidi.
Okay.
Lakini tunamwamini Mungu tutafanikiwa kwa sababu tumeshaanza tayari. Jambo la msingi tumeanza kwa kidogo tulicho nacho, tunaamini Mungu kwa makubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa video tumejipanga na tunaomba Mungu atuinulie watu kwa ajili ya kutusaidia.
Okay.
Sababu kuna watu wameitwa kuwasupport watu wa Injili. Yaani kuna mwingine wito wake ni kumsupport mhubiri au kumsupport mwimbaji.
Okay.
Yaani ndio wito wake.
Okay.
Kwa Mungu atuinulie watu walioitwa kwa ajili ya kutusupport. Kwa sababu peke yetu hatuwezi tukafanya. Kwa Mungu atupe neema. Kwa hiyo nimejipanga, nipo tayari kufanya video. Na hivi karibuni natarajia kwa imani na kwa neema ya Mungu nitafanya video. Kama itakuwa ni mbili au ni moja, lakini tutaanza. Kwa kuwa tumeshaanza tutaendelea.
Okay. Sawa. Upatikanaji wa albamu yako imekaaje? Maana ulisema kwamba utakuwa na flash. Sasa kama kuna flash mtu anapata vipi? Kuna mtu yuko zake sasa hivi Tarakea pale, akufahamu ndugu yangu Mussa. Lakini pia kama utampa njia ambayo itakuwa ni rahisi ya yeye kuweza kukufikia wewe, ataona kuna umuhimu wa kuweza kumsupport kijana wangu na mimi niweze kujipatia hata flash yake.
Namna ya kupata album kwa wale ambao wako mbali au wale ambao wanasikiliza redio. Album itapatikana kwenye flash.
Okay.
Kwa namba zangu tutazitaja nadhani. Lakini pia kwenye social media, kuingia YouTube unaandika Mussa J Dickson.
Okay.
Ukiingia tu pale utanikuta.
Utanikuta.
Mussa J Dickson.
Sawa, mimi bwana na watu zangu wa siku zote nasema kwamba napenda kutoa fursa kwa vijana wenzangu nao waweze kufanikisha. Nataka sasa uniambie flash itakuwa kiasi gani, alafu wako watu wetu wengi sana. Watu wangu wa Arusha pale wako, wa Manyara wapo, Kilimanjaro wapo, Tanga nyumbani kabisa huko kote kwa watu wapo. Utuambie flash yako ni kiasi gani, na kwa uzuri kabisa nina brother yangu anaitwa Mayange.
Yeah.
Yeye ni mtu wa kusupport sana. Anaweza akasema nanunua flash 100.
Amen.
Sio, yani sio tabu yake kabisa hiyo.
Imekuwa tayari.
Kwa hiyo labda ungetaja namba ya simu na labda na kwa flash itakuwa ni kiasi gani.
Amen.
Hapa jamani, kwa msikilizaji anamwambia hapa hatuuzi nyimbo, it's like tunauza nini? Flash. Kwa sababu baada ya hapo hizo nyimbo kuna space itabakia, utaweka vitu vyako vingine pia. Labda ongeza kutaja namba alafu na utuambie kwa mtu ambaye anahitaji flash inapatikana kwa kiasi gani na location pia ukatupa.
Ya, kwa namba za simu itakuwa ni 0717375395. 0717375395. Hiyo namba pia ipo WhatsApp. Lakini pia flash zetu tunaziuza kwa kama ulivyosema kwa bei ya kusupport. Tumeona tuweke kiwango cha mwisho. Niko na pastor wangu watangea.
Okay.
Au tuwatangazie redioni. Wa redioni tunaotangazia. Wa redioni mwisho tumeweka 12,000. Kwa ajili ya kusupport tu.
Rahisi sana
Ya, lakini kwa kusupport mtu anaweza akaenda mpaka milioni 1, mpaka bilioni, mpaka trilioni.
Akatoa yeye ambayo anaiona.
Kulingana na Mungu alivyomjalia.
Okay.
Kwa hiyo niwakaribishe sana kufanya hii kazi ya Mungu, maana ni kazi ya kufanya kwa pamoja au ufanye peke yako.
Okay, sawa. Na uzuri kesho Jumanne pia tutakuwa na interview na mtoto wa ndugu yangu anaitwa Tito Sykes, ni mtoto wa Dully Sykes. Pia brother yangu naamini anasikiliza hapo. Yeye ni anaimba Bongo Flava, lakini naamini kwa hili Naye atatusupport. So Jumanne pia tutakuja kumuuliza yeye naye pia atachukua flash ngapi, hata kama hatusikiliza yeye. Kuna watu kibao wenye uhitaji. You never know, akachukua flash 100, 10, naamini naye pia atasupport. Neno la mwisho kwa ajili ya msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia 102.7 Voice FM.
Neno la mwisho ni kwamba watu wafanye kazi ya Mungu au watu wafanye kile walichoitiwa, wasipambane na mashindano na vitu vingine. Imetosha.
Sawa, bwana alikuwa ni Mussa Dickson, of course kutoka Chimbo tukaona leo tuweze kupita naye pia. Tumeweza kuona kuna waimbaji kibao wa gospel ambao wanafanya vizuri. Kaka yetu Joel Lwaga goma lake limeweza kwenda mbele bila bila, huku ni bonge moja la joint. So kama tukiamua kuweza kusupport hata hawa ndugu zetu ambao wanaimba gospel, kwa sababu pia hapa tunapata faida mbili ujue. Tunapata burudani, lakini pia ni njia moja wapo ya kuweza kuzungumza na Mungu moja kwa moja, si ndio? Sasa baada ya hizi nyimbo zetu vimacho sio vinini vinini, tuweze kusupport hapa. Kwa hiyo ambaye unanikubali mimi ndugu yako na unaweza kumsupport hapa, namba ya simu hii hapo ameitoa, unaweza ukatucheki redioni hapa ama ukamcheki yeye katika mitandao yake ya kijamii huko kote. Instagram jina gani? Labda kuna mtu mwingine anaweza kucheki Instagram pale DM akamwambia ndugu yangu tunapataje hiyo flash hapo?
Instagram. Instagram, yani yeye anifuate tu sehemu moja. Anifuate tu Facebook Mussa J Dickson, alafu Mussa J Dickson, alafu YouTube aandike pale Mussa J Dickson, itamletea, ata subscribe kwa ajili ya kusupport pia.
Okay. Musa J Dickson. Okay. Okay, sawa. Ingia YouTube pale, andika Mussa J Dickson. Kikubwa zaidi kwenda kusubscribe pale, sababu siku hizi dunia ipo kidigitali na tumekuja kuona sasa hivi YouTube wamekuja na kitu kipya kabisa ambacho kinaitwa monthly audience, si ndio? Hii pia itakupa wewe naniliu kwamba kujijua kwamba okay, kwenye kazi hii nilofanya imeweza kuwafikia watu wangapi. Hii haina robot kama zamani, sijui. Yaani kwa mfano umetoa nyimbo yako hapa inaitwa Yesu. Mimi nikaingia mara moja, hata nije kuingia tena mara nyingine itamhesabu mtu huyo mmoja. Kwa hiyo ni kipimo sahihi pia na ni kipimo ambacho hata zile pesa pia wamezidi kuziongeza. Kwa baadaye pia kama ukiweza utafungua digital platform nyingine kama Boomplay, Audiomack, Tidal, hizo nazo pia ni platform kubwa ya wewe kuweza kukuza kazi zako kwa uzuri. Bwana anaitwa Mussa J Dickson na albamu yake ni hiyo hapo.
Lakini niweke vizuri hapo. Ukikuta pameandikwa Moses kwenye Instagram, usije ukashtuka, ni yule yule.
Yule yule tu Moses Musa.
Lakini tumetumia hii vizuri ni YouTube na Facebook, maana ni rahisi mtu kufika.
Ni kama Abdalla huku Abdallah kule Dula.
Yeah.
Same same. Bwana sawa, hii ni kutoka Chimbo, mimi naitwa Jitu la Mtumba, Mtumba Nation, Mito Banks, Heavyweight, The Smash, mapinduzi ya burudani. Bwana album ni hiyo hapo, ni kwa ajili yako kabisa wewe hapo. Tuweze kumsupport kijana wetu kwa pamoja. Kama tunavyoomba kusupport wasanii wengine, kama tulivyomsupport hapa Safari Topaz, tulivyomsupport K-Do, K Pesa na wasanii wengine ambao kila siku tuna support, basi naomba support yenu pia.
Hawakuelewi, kumbe ni aina ya mimba uliyoibeba. Unaongea vitu watu wanakuwa kama hawakuelewi. Kuna vitu wewe umevipa kipaumbele, watu wako kama hawakuelewi. Hao hao ambao hawakuelewi ndio watakuja kuleta blue band ukishajifungua. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa. Kwa hiyo lazima uelewe concept ya kwamba sasa hivi nimebeba ujauzito na ukubali kuvaa dera. Kuvaa dera maana yake achana na watu ambao hawaendi unakokwenda. Kuvaa dera maana yake achana na shughuli ambayo wewe hujaitiwa kuifanya. Anza kumaintain ukiwa unamsubiri Junior azaliwe. Naongea na watu. Naongea na watu. Naongea na watu. So unapokuwa unatunza mimba, ni kipindi ambacho sasa unatakiwa kujua kwamba unaenda kujifungua siku gani. Kama huyu leo amejifungua. Huyu ni mtoto wa kwanza, kuna wa pili, kuna watatu, kuna wa nne. Aibu ni wewe unayewacheka wenzako ambaye unamwona leo amejifungua, unaanza kuangalia leo kama event yake haikujaa watu hivi, mbona leo kama mambo yalikuwa hayanogi. Nipo hapa kukwambia pale leba ni pachungu. Naongea na watu. Pale leba ni nini? Ni pachungu. Maandiko yanasema saa Yesu anauendea msalaba, ni Yesu kabisa mwana wa Mungu, lakini alipoona msalaba akasema, Mungu ikiwezekana naomba nisife. Kwa nini? Kwa sababu leba ni mahali pa uchungu. Kwa hiyo usiogope kuendea uchungu unaogharimu maono yako. Kuna saa maono yako yanaweza yakakutaka uachane na girlfriend wako. Kuna saa maono yako yanaweza yakakutaka uachane na mtu ambaye mlizoeana sana. Kuna saa maono yako yatakutaka uachane na mtu fulani ambaye pengine Shibana sana. Ni saa ya kuruhusu waende, kwa sababu hata saa ya Yesu kuzaa, Petro aliondoka na wanafunzi wote waliondoka, akabaki peke yake. Maandiko yakasema akauendea msalaba kwa mkongo, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, kwa sababu aliidharau aibu. Tuna vijana wanaoogopa kuidharau aibu. Tuna vijana wanaoogopa madeni kwa sababu ya kuingia kuanzisha jambo lizaliwe. Hauwezi ukakirimiwa jina kama hujaidharau aibu. Leo pokea kuidharau aibu kwa jina la Yesu. Halo, pointi ya mwisho, ukishamaliza kutunza ujauzito lazima ujue mgunga. Yule aliyemzalisha, yule aliyezalisha anaitwa nani? Ndio hivyo eh? Ni mgunga. Lazima ujue mgunga anayetakiwa kuja kukwambia sasa unatakiwa kupush mtoto atoke. Yule unapomuona pale, huyu ni mgunga wake. Ina maana jaribu kumwangalia, akaanza kuziangalia stage, akajua huyu hatuna masaa matatu manne, huyu anaenda kujifungua. Lazima kwenye maisha uwe na mtu ambaye umemweka kuwa mwangalizi, awe anakuangalia the way unavyoenda. Anakuambia sasa nikwambie kitu, nenda kachukue frame, anza kufanya hiyo biashara kwenye frame. Kwa nini? Kwa sababu anafahamu tarehe za kuzaa zimekaribia. Mguse jirani yako mwambie wewe mgunga wako ni nani? Hello? Na saa ya mgunga ikifika, mgunga ndo ana mamlaka ya kukuambia vua nguo. Mgunga anaruhusiwa kuambia vua nguo. Kwa maneno mengine, mlezi ambaye Mungu atakuwa amekupa ukae chini yake, ni lazima uwe wazi kwake. Kuna sana uwezo wa kuambia una mdomo mrefu, punguza mdomo. Kuna sana anaweza kukuambia una kiherehere, punguza kiherehere. Kuna sana uwezo wa kukuambia una kiburi, acha kiburi. Hiyo ni saa ya kukubali, maana pale hamna muda wa kuringa. Ukivuka hizo stage tatu, kinachofuata ni yule aliyekuwa anakuachacha nyuma sana mjamzito, ndo wa kwanza kukuletea sukari ukijifungua, ndo wa kwanza kukuletea zawadi ukijifungua, ndo wa kwanza kuja kusema jamani mzuri. Lakini saa unatema mate kwenye kopo, walikuwa wako wapi? Niko hapa kutangaza kwa jina la Bwana, mandoto zote ulizonazo zikatimie kwa jina la Yesu. Nasema ndoto zote ulizonazo zikatimie kwa jina la Yesu. Maono ya kiuimbaji yakatimie kwa jina la Yesu. Kama we ni mhubiri, ndoto yako ya kuhubiri ikatimie kwa jina la Yesu. Kama ni ndoto ya biashara ikatimie kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Naomba nisikwaze wanaotunza muda. God bless.
Niweke wakfu hiyo albamu yake, alafu tukaizindue. Amen. Tumepata wapiga vyombo hapa. Amen. Basi niombe tusimame wote. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge wanyonge nawe hofu wakawa mashujaa na wapole hata leo, hata leo watakatifu wako, nawe wauliza
Inue tu juu, inue tu juu. Naomba watumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaiweka wakfu kazi hii ya mwanao. Hiki ni kipawa umekiweka ndani yake, naye amekihamisha kipawa chake kwenye flash. Baba, watu wako watakaposikiliza nyimbo hizi, nguvu yako ikawe katika nyimbo hizi, neema, upako na nguvu, uponyaji na mafuta yakawe juu ya kila mmoja. Baba, ninaachilia neema juu ya kazi hii, kazi hii ikasikike na kupenya kwenye masikio ya watu wako, katika jina la Yesu, amen. Itume nami Bwana kama ulivyotumwa, habari ya sambamba dhambi kwetu ni wahubiri wako sana waliopotea. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anazo kazi yake hapa. Haleluya. Anazo flash hapa. Lakini mtumishi wa Mungu ni vizuri sana tujue anajua kuimba kweli. Amen. Si tunaweza tukasikiliza tu hata moja. Amen. Aimbe kidogo. Kaa chini, Mungu akubariki sana. Mtumishi wa Mungu tawaita baadaye dakika moja. Atuimbie, maana tunaweza kukuta tunauziwa flash kumbe mtu wenyewe hajui kuimba. Amen. Sasa tumsikie, tusikie angalau wimbo mmoja. Amen. Hallelujah. Sema tena amen.
Stand up.
Sema tena.
Everybody stand up. Say, aye, aye, aye. Everybody in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Protection. In the name of Jesus. Promotion. In the name of Jesus. Jesus is the same. Everybody, that's what Jesus is. Today, He never changes. He never change. Yesterday, today, He never changes. He never change. Yesterday, today, He never change.
Shangilia Bwana. Shangilia Bwana.
Sema tena amen. Mmeanza kuelewa eh? Mmeanza kuelewa eh? Amen. Basi watu wa Mungu, tunazo dakika chache ili nikuruhusu utoke, lakini mtumishi wa Mungu anazo flash. Wangapi wana sabufa hapa nyumbani? Mbona kama mikono hamna? Amen. Una sabufa nyumbani? Amen. Wangapi mna redio nyumbani ya kutumia flash? Amen. Mbona kama mnyanyui mikono? Amen. Mtu wa Mungu naomba zile flash. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu, tunazo flash chache sana hapa. Flash chache sana. Hallelujah. Hapa nina flash 10 tu. Amen. Na mtumishi wa Mungu amesema hizi flash anauza shilingi ngapi? Shilingi ngapi wapendwa? Sauti zimekuwa ndogo. Wachaga mkisikiaga hela mnakuwa kidogo sauti zenu zinakuwa ziko chini. Amen. Amen. Hii ya kwanza mimi nainunua. Hii mimi nitaichukua kwa 50,000. Jamani, pigieni makofi basi. 50 sio ndogo. Amen. Wewe utaona utakapofika kwenye 12,000 utakavyogoma. Amen. Utachukua 50,000 kwangu. Amen. Mungu akubariki sana. Unafahamu mchungaji? Nishikie hii kabisa. Sije wakaichukua. Ina upako wake. Amen. Ya pili hapa. Nani anachukua? Ndio. Anachukua kwa 50,000. Si makofi basi. Mtumishi wa Mungu, njoo chukua. Amen. Ya tatu hii hapa. Ndio pastor. Anachukua kwa 50,000. Makofi basi. Mbona sauti zenu zina wivu? Ndio. Ndio pastor. Anachukua kwa 50,000. Makofi yenu yamekuwa yana wivu. Nishaanza kuona hapa kama kuna watu wana wivu. Mbona kama mtoi makofi? Usipopiga makofi na kuletea flash. Usipopiga makofi na kuangalia na kuletea. Ndio watu wa Mungu. Ndio. 50 makofi. Kuna nyingine hapa. Mtumishi wa Mungu. Ngapi? 50. Simuongeze makofi. Simuongeze makofi. Bwana amenibariki naruka kama tai. Hey. Naona sasa. Haya. Na nyingine hapa. Sio lazima 50, mtu wa Mungu. Unasema tu ila usishuke chini ya 15. Nisikie sauti za watakatifu. Godi, wewe una sabufa? Godi, una sabufa nyumbani? Mniangalie vizuri. Nimeona mkono, nimeona nini? Watu wa Mungu, nimebakisha flash 4 tu hapa. Amen. Ndio. 20,000. Makofi kwake. Makofi kwake. Mungu akakuinue zaidi. Amen. Amen. Ndio, nimebakisha. Ndio baba. Njoo kabisa huku wakumulike na video. Njoo baba. Njoo. Ndio mzee wangu.
Shukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kufika katika tukio la mwenzetu. Kwa kweli najua sio jambo rahisi hata kidogo, lakini kwa mimi sitasema chochote. Tuna baba mlezi wetu yuko hapa. Baba mlezi, naomba usogee huku, yeye atatoa tamko. Sisi kama Fishers tutalichukua.
Kwa hiyo sisi tumefacilitate pamoja na kufacilitate huduma, tutachangia kwa 50,000.
Makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi. Haleluya. Haya. Toa na muziki kidogo.
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Makofi na vigelegele. Kuna watu wanaweza kunipa 15,000 15,000, niwape moja moja hapa. Tumalize niombe. Amen. Ndio. Pigie Bwana Yesu makofi 100,000. Nipe Mwarusi ulikuwepo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Anasema 20,000. Ongeza tena makofi. Sasa ile 15,000 yangu inakuwa imepotea. Maana nilikuwa nataka nitoe kwa 15,000 afu nikachukua kwa 20. Kuna mtu wa 15,000? Kimbia mara moja. Kimbia mara moja nimalize tuombe. Hallelujah. 15,000. Amen. Hii ukiweka kwenye gari unakula mziki vizuri. Alafu ina nafasi kubwa. Unaweza ukaweka na vitu vingine humo. Kama ni mpenzi wa nyimbo zingine ukaziingiza humo, nafasi ni kubwa. 15,000. Amen. Kuna ujumbe na upako usio wa kawaida. Nimalize hapa. Mwambie Mungu, wewe unajua ni hatua gani unapitia. Inawezekana.